Karibu katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumatano ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatolea macho mamilioni kafu. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Aguero yamkuta Manchester City. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kuyajua. Habari nyingine nasema Karani ashinda Boston Marathon. Gazeti jingine gazeti Nipashe likipamba na habari kubwa inayosema Yanga hesabu kali Ethiopia inashuka kuwania tiketi ya makundi CAF. Ni leo itakaposhuka mida ya saa 10 kamili huko Hawassa, Ethiopia. Na habari nyingine nasema Mkude kuikosa Lipuli FC katika ligi kuu, Diamond Nandi matatani. Na habari nyingine nasema Savic atajwa kumrithi Pogba. Habari nyingine gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema serikali ya wajia juu Diamond Nandi watoka polisi kwa dhamana. Na habari nyingine nasema Yanga hatima leo Ethiopia, Lishante awavulia kofia Okwi Boko. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema Yanga kanyaga twende, wachezaji wapiga tua mtaani Wolayta Dicha full mchecheto. Na habari nyingine katika gazeti nasema Diamond atiwa mbaroni, Nandi naye mkao wa kula. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lishante awatia chachu Simba wakiifuata Lipuli, timu madola kurejea kinyonge leo. Hili ni gazeti la Tanzania Daima leo tarehe 18 mwezi wa 4 2018 likiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Na gazeti jingine gazeti Raia Mwema leo likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Lwandamina anakimbia Yanga kwa ukata. Hii ikiwa ni makala imeandaliwa vizuri kabisa, basi tutasoma katika gazeti lako hili la Raia Mwema. Gazeti Zanzibar Leo katika upande wa michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema serikali yaivutia pumzi ZFA, ni sakata la kutolewa kwa Karume Boys, yaitaka kujitathmini. Na habari nyingine nasema Kizimbani yabaki ligi kuu, ni huko Zanzibar hiyo. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga vitani leo. Basi tuone leo Yanga wanavuna nini. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania katika upande wa michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kumaliza mchezo Ethiopia. Na katika upande wa burudani nasema Wolper ajiweka mbali na Harmonize, habari kamili katika ukurasa wa 21. Ni gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba yapata hofu kwa Okwi Manula, habari kamili katika ukurasa wa 22. Basi ni hofu ya nini? Ni hofu gani hiyo? Na gazeti lako hili la Mtanzania uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti ya Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga yawania mamilioni, Diamond kuburuzwa mahakamani. Na habari nyingine nasema Mourinho kutema wazembe, habari kamili katika ukurasa wa 28. Katika burudani, Wolper haikubali WCB. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lishante alalamikia washambuliaji wake. Washambuliaji wamefanyaje wakati wanafunga? Haya bana, wanakosa magoli ama namna gani? Haya basi, nunua gazeti lako hili la Habari Leo uweze kujua kwa undani zaidi kuhusiana na habari hiyo ya Lishante kulalamikia washambuliaji wake. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo hii gazeti Dimba. Gazeti Dimba lenyewe linapamba na habari kubwa inasema bado saa 264 Simba kutangaza ubingwa. Bado saa 264 Simba kutangaza ubingwa. Haya, hapa kuna habari picha ya Emmanuel Okwi pamoja na John Bocco Adebayor ambao hawa ni Kichuya na Emmanuel na Boko wakiwa wamekumbatiana. Na habari nyingine hapa, habari picha nyingine hapa ni ya Yanga imetawala gazeti hili, nasema bunduki za Yanga full mzuka Ethiopia. Habari nyingine katika gazeti nasema Ramos amzuia Isco kuondoka, Dige Madrid, Ter Stegen Man U. Na habari nyingine katika gazeti nasema du Pep kupewa milioni 200 za usajili. Haya, na habari nyingine ndogo ndogo katika gazeti hili katika ukurasa wa mbele nasema Diamond na wenzake watoka polisi.
Mourinho asema kama vipi Pogba asepe tu. Ndio ni gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele Jumatano ya leo tarehe 18 mwezi wa 4 2018. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba napambwa na habari kubwa nasema nenda tu. Gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha ya Pogba na Mourinho. Mourinho akiwa anaonyesha na kidole kabisa kwamba kama unaenda nenda tu bwana. Mourinho kumpiga bei Pogba mwishoni mwa msimu. Na habari nyingine nasema FA kumchunguza Marcos Alonso. Kocha Barcelona awaponza nyota wake. Ni gazeti Dimba katika ukurasa wa mwisho likiwa nimemaliza habari zake. Na gazeti jingine, gazeti Championi Jumatano lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema kufuzu makundi sio nyepesi kabisa. Ni kwa upande wa Yanga. Wa Ethiopia watafutana. Yanga FC ya Yanga Sports Club wacheka. Yondani Shishimbi Chirwa kwa wababaisha. Kambale aomba jezi ya Simba. Habari nyingine nasema Yanga yasema baridi haitishi sana, kawaida tu. Na habari nyingine nasema Prime awaaga wachezaji Singida United. Anawaga na kwenda wapi? Ndio kwenda Azam FC ama namna gani, ama kurudi Yanga? Basi nunua gazeti lako hili la Championi Jumatano uweze kujua kwa undani zaidi. Ligi kuu bara pointi 14 tu Simba kombe lao. Pointi 14 tu Simba kombe lao. Basi ni mahesabu ambayo yanapigwa sasa kuwa Simba kama atafikisha pointi hizo 14 basi anabeba kombe, ambazo ni sawa na mechi ngapi? Ni sawa na mechi tuseme kama mechi 5 tu ambazo akishinda zote mfululizo basi kombe linakuwa la kwao. Habari nyingine nasema du, Pogba anaondoka Man United. Hayo ni gazeti la Championi katika ukurasa wa mbele likiwa limepambwa na habari kubwa hizo ambazo nimeshakusomea. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Pogba anaondoka Man United. Habari nyingine nasema FIFA kuongeza timu kombe la dunia. Na habari nyingine nasema Salah ajenga shule hospitali kwao. Hizo ndio baraka ama fadhila anazozipata huko katika nchi ya Uingereza, katika ligi kuu ya Uingereza EPL. Basi zile fadhila ameamua kuzirudisha baada ya kuwa analipa pesa mengi huko, anajenga shule, anajenga hospitali huko kwao. Basi hiyo ndio ile gazeti la Championi kwa siku ya leo, ndio linahitimisha kurasa za nyuma kabisa za mwisho za michezo na burudani kwa siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 4 2018, ambapo timu ya Yanga leo inashuka dimbani leo kuwania hayo mamilioni takriban shilingi milioni 600 za kafu itakapofuzu kutinga katika makundi ya kombe la shirikisho. Tunaamini kabisa kwamba Yanga leo haitawaangusha Watanzania. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya. Asante.